Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa jina naitwa Said Faraji aka Torez Mnyama, kichwa kisiokuwa na ubongo.
Torez, umeibuka na ushindi siku hii ya leo, pengine siri ni ipi?
Sio siku hii tu ya leo, mimi ni ushindi ndo kawaida yangu, lakini hizo kuna mechi kama mbili hivi nilipoteza, moja wapo ikiwemo ile ya kushuka hapa hapa ulingoni. Basi da zilinitoa kabisa kimchezo, lakini hazikuwa na maandalizi. Zingekuwa na maandalizi kama hii, nadhani nisingeshuka ulingoni kipindi kile.
Mwaka jana Boxing Derby ulionekana unakimbia kabla ya pambano kuisha, ile iliwashangaza, lakini leo umeibuka na ushindi.
Mwaka jana hiyo. Ya.
Nini sasa cha ziada ambacho ulikuja nacho?
Bwana, cha ziada nilichokuja nacho ni siri ya mafanikio, ni mazoezi tu. Nimetrain vya kutosha na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunisimamia na afya njema na uzima. Yani nachotaka kusema, yani siri ya mafanikio ni mazoezi tu peke yake na si uchawi wala nini. Ila huyu Bunjulanga alijiandaa na uchawi, alijiandaa na maneno mengi sana ya kushukua masikio. Bwana yule waga anakimbia ulingoni ndio kilichomponza. Na mimi safari nikasema, wacha wakalili hivyo hivyo, atajua yule anakimbiaga ulingoni. Sasa safari ni moja kuonyesha mimi sio bondia ukimbia kimbia, mimi ni bondia ninaokimbilia mechi. Wao ndio wanaokimbia. Wanapewa mechi za maandalizi miezi miwili, miezi mitatu. Ikifika wiki ya mwisho ile ya mechi wanakimbia wao. Mimi Promota Simonyo ananifuata, ananipigia simu usiku. Torez, kesho njoo upime uzito, kuna mechi bondia kakimbia uje ucheze. Na mimi nakuja napima uzito nacheza. Hasa wewe jiulize kama mimi na wao wanaokimbia mechi nani? Wao wanavaa POP za mikono, wanavaa POP za viuno, za shingo, oh sijui amevunjika miguu, kumbe wanahofia mechi. Lakini mimi sihofii mechi, mimi ndo nazikimbilia mechi. Sema zinakuwa zina maandalizi. Nikipata maandalizi kama hivi nitawapiga sana. Na mimi ninachotaka kusema, naomtaka mimi yule bondia moja nilicheza naye pale Ubungo Plaza pale Ubungo Plaza, yule shombe shombe yule wanamuita Joyce Kibazange, yule ndo mimi namtaka sana muda wote saa yote. Nahitaji maandalizi naye, nahitaji mechi naye mtoto. Naenda Arusha, naenda kuonyesha ubabe Arusha na Alade yule sijui wa wapi, wa Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara mwenyewe aliniita, bwana Promota Simonyo, naomba niletee huyu kichwa kisichokuwa na ubongo. Huyu kichwa kisicho na ubongo kauleta ubabe gani huku Mtwara? Nimepelekwa Mtwara. Kaenda mkuu wa mkoa wa Mtwara kaniona, kajua kweli hichi kichwa kina ubongo. Ndio maana leo Promota Simonyo kaniahidi ananipa mechi ya usiku wa mabingwa mjini Arusha mwezi wa 12. Bwana, nitafanya maandalizi ya kufa na kuzikwa. Nitafanya maandalizi ya kufa na kuzikwa. Kwanza kabisa niwashukuru Big Time Media kwa kuendelea kutusupport si mabondia, mnajitoa kwa sana juu yetu sisi na mnatupa sana promo. Mimi niwashukuru sana. Pili niwashukuru Smart Gin. No, yani bosi wa Smart Gin, Mungu aendelee kumjali, aendelee kuwepo sana ni katika mchezo huu wa boxing. Hasa kwenye maandalizi ya hii mechi amehusika bosi wa Smart Gin 50% katika maandalizi yangu hii mechi. Bosi wa Smart Gin nampa respect zake zote. Yeah.
Shukrani sana, shukrani.
Naongea kichwa kisichokuwa na ubongo bwana. Naombeni mechi za maandalizi. Promota Simonyo usinipe mechi za kunistukiza. Ukiniambia kama hivi hiyo mechi ya Mtwara, tayari hiyo mechi ya Mtwara tushampiga KO hiyo bondia wa Mtwara. Osama anachotaka kumwambia ajiandae, afanye sana mazoezi. Anaweza kukutana na kichwa kimoja kisichokuwa na ubongo. Hichi kichwa hakisikii wala hakielewi. Ukikikurupua hata usiku wa manane kinakuja na kinafanya kazi. Nachotaka kusema nikitoka kwa huyo nani Osama mwezi wa 12, mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, namuomba Promota Simonyo anipe ule mtoto wa Ubungo Plaza alosababisha nimevunjiwa pambano na ule refa. Bwana, marefa nawapenda sana viongozi wangu, majaji, marefa, lakini mwe mnaangalia saa nyingine msituvunje vunje mapambano, mnakuwa mnawapa kuongeongea watoto. Wana wanaongea mpaka inapitiliza yani, umeona? Mimi nachotaka kusema nahitaji mechi ya maandalizi na ule mtoto shombe shombe nilovunjiwa naye pambano. Siku nyingine refa akinivunjia pambano kama vile, bwana, pambano linaweza likaendelea kwake. Naongea kichwa kisichokuwa na ubongo. Ubabe tu naendelea.
Toka mnakuja kufanya interview kwenu Makuburi, tuliwaambia kabisa kwa sasa hivi tumekuja tofauti. Torez kazunguka gym zote, kaja mtaani, kaja nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi nimemsimamia, nimempa support zile zile, kula, kuvaa, kila kitu juu yetu sisi Makuburi. Ndio maana akaja kuonyesha kitu cha tofauti kabisa. Sasa hivi Torez anakula vizuri, analala vizuri, hana mawazo, style zote kaacha, usela wote kaacha, tumekuja kufanya kazi. Mungu akipenda
Pengine una lipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza dhidi ya Torez?
kwa kilo zake wafanye sana mazoezi. Sasa kaja tofauti. Kasimamiwa na kampuni kubwa na mabondia wakubwa, makocha wazuri, kila kitu anapata kwa dakika, kwa time, muda wote anapata chakula, kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na kazi mpya. Kazi mpya. Hatuwezi kupigwa tena KO, Kama unavyojuaga wenyewe. Huyo mtoto wa Mtwara, Mungu akibariki, sisi tutakuja huko huko Arusha huko. Atakutana nacho kipigo kibaya sana. Leo hajacheza ngumi, katreni siku 13 tu mazoezi. Je, akifanya mazoezi siku 30 au siku 40, sasa atakuja kuua mtu ulingoni huko.
Wajua hao makocha wengine wajiita makocha wakubwa, sio mzazi, sio la majaa, sio makocha. Mimi nishawahi kusema hilo neno mara nyingi. Mimi nimewambia hivi, njoo njoo njoo. Nimesema mara nyingi kwamba sio makocha mzazi la majaa, sio makocha. Kutafuta jina kwa jina kubwa sio kocha. Kocha ni talent ya mtu. Mimi Torres nilimuona na uwezo, na tukakaa chini kwa ajili tufanye kazi na kazi umeiona. Kazi umeiona ndugu yangu, kazi salama kabisa. Umeelewa? Mtu kapigwa kirahisi tu.
Sasa unalipi la kuambia mabondia majima ambazo zinakuja kucheza dhidi yenu hasa kwa upande wa Torres?
Jabulani Jimu hajawahi kupigwa. Yaani kwa nini leo nimelia mimi? Kwa sababu Jabulani Jimu hajawahi kupigwa. Torres leo kaiheshimisha kwa mara nyingine Jabulani Jimu. Tampela leo toka hapo mmoja wewe kashinda mechi mbili. Huyu anashinda ya tatu. Jabulani Jimu mjemu mpya, lakini kocha ni wa zamani. Mimi sio leo ngumi. La maji hajaanza ngumi, najua ngumi. Kwa hiyo nakwambia hivi, au mzazi hajaanza ngumi najua. Kupata jina kubwa jina kubwa sio kujua ngumi, ni bahati. Umeelewa? Kwa hiyo naambia kwamba hivi, Torres huyu umeona leo atazidi mara nne yake. Atazidi mara nne yake. Na kuahidi Torres hajafanya mazoezi, nataka mimi. Hakufanya mazoezi kwa asilimia hata 50.
Hakufanya mazoezi ya siku 20.
Mazoezi ya siku 15 20. Yaani Jumapili kwa tunapumzika, hapo siku zingine ilikuwa 20 na mara siku 15 kafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi naahidi Torres anayekuja kwenda kucheza Arusha, haki ya Mungu nawaambia mimi Jabulani, kocha Jabulani, mtaona maajabu na mtalizika na ngumi zake. Na Torres atakuja kuwa bondia mkubwa. Kuna kauli ile kuongea kwamba Tampela pambano la kwanza na Kio, nilisema Tampela atakuja kuwa bondia mkubwa na akawa mkubwa baadaye na Ulaya kaenda. Torres anaenda Ulaya kwa mikono hii salama. Torres anaenda Ulaya.
Shukrani sana.
Asante.
Nimecheza na Ramadhani Bunju, si bondia wa wapi Mwanyamala. Huyu bondia mimi nilishampiga mwanzo mwaka 2013 pale Mabibo mwisho DID. Akaomba mechi irudiwe, mechi moja kurudiwa leo mwaka 2020 na nimemuonyesha kazi. Mwaka ule 2013 nilimpiga raundi 4. Mwaka ule 2020 na 2022 nampiga raundi 6. Na mmeona wenyewe pale ndugu waandishi.
Torres mwaka jana eneo hili hili uwanja huu huu pambano kama hili ulionekana ukikimbia na ukapoteza pambano, lakini leo umeibuka na ushindi. Pengine siri ni ipi?
Siri ya mafanikio ni mazoezi tu ndugu mwandishi. Mazoezi nilokuwa nimeyafanya mwaka huu tofauti na mazoezi nilokuwa nimefanya mwaka jana. Mwaka jana ile mechi sikupata maandalizi, nilikuwa na mechi ile alikimbia huyo mtoto James Kibazange, alimkimbia Sandonga, nikaja kulikava mimi ndani ya wiki. Kwa hiyo hakuna mazoezi ya wiki ukaja ukahitimisha ushindi wa raundi 6. Umeona? Ndio maana nilipocheza raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaona sielewelewi, nikaona isiwe shida. Hizi ngumi zinaendelea. Nikaona acha nishuke. Sijakimbia, nilishuka ulingoni kwenda kujipanga. Nimeenda kujipanga, nimerudi sasa mwaka huu. Angalia nilichokifanya leo kwa mechi ya maandalizi.
Umepata nafasi ya kwenda kushiriki usiku wa mabingwa Arusha dhidi ya Osama Arabi kutokea Mtwara. We nafasi hii umeipokeaje? Unaona lipi la kumwambia?
Nafasi hii nimeipokea vizuri sana na nashukuru, namshukuru Promota Semonyo kwa kuendelea kuniamini. Promota Semonyo hajaanza kunipa mechi leo. Mechi nyingi tu Promota Semonyo amekuwa akinipa na anakuwa akiniamini. Nami nachotaka kumwambia huyo bondia Emi Alade wa huko Mtwara ajiandae tu, awe makini, afanye mazoezi. Mechi inakaribia mwezi wa 12, tukuonyeshe mchezo mzuri kwa Tanzania.
Shukrani sana.
Ramadhani ya mzee.
Ramadhani mzee, umecheza na Said Faraji, ulikuwa unaonekana kuwa unamweza ama unamudu, lakini hatua za mwishoni umepoteza.
Ndio. Ndio.
Pengine nini kilitokea?
Sifahamu kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kucheza naye raundi 6 hii.
Sasa umepoteza, pengine tatizo ni mazoezi ama tatizo nini?
Inawezekana ni mazoezi pia.
Sasa unalipi sasa la kuambia mashabiki zako katika?
Mashabiki inabidi nirudiane nayo kwa pambano lingine.
Shukrani sana.
Naitwa Swahib Ramadhani aka Jagwa Po mnyama. Ni mnyama mweusi ambaye anakula mamba tu. Sasa huyu mamba alikuwa ni mamba mdogo. Mimi nataka mamba wakubwa. Huyo mshikaji mimi aliniita mimi mla chipsi.
Kweli mimi nimemuonyesha chipsi zangu ninazozila ni viazi vitamu tu. Sio chipsi za nani. Kwa hiyo nimemuonyesha kwamba mimi ndo Jaguar Po. Hichi ni bondia mzuri, ana nguvu. Ndio maana nikatumia akili kwamba huyu ana nguvu. Ngoja nione nampiga counter tu. Niwaambie tu wajiandae kwamba Jaguar ana hasira. Jaguar ana hasira afu wanamkimbia kimbia sana. Anawani wanamkimbia, wananikimbia sana. Kwa hiyo mimi nawataka ni hao walio juu. Nawataka wengi tu, wapo. Yani wapo, wajione kwamba nipo. Alafu na mimi nawataka, ni wale ndo mamba wakubwa mimi nawataka mimi. Yeah.
Tuanze na majina yako.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Kitimtimu.
Pengine pambano kwa upande wako limekwendaje?
Kwa upande wangu pambano limeenda vizuri, isipokuwa kuna mistake ndogo ambazo nilizifanya zikafanya nimpe mpinzani wangu nafasi na kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini mpinzani wangu si mzuri kiasi hiko. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba kushinda kwa game hii ya leo kwake yeye haimaanishi kwamba yeye ni bora sana. Kwa mwenyewe bado namuhitaji sana, ikiwezekana hata kama promoter ananisikia hapa, waandae game nyingine ya marudiano, mimi nipo tayari muda wote. Mwenzako kaitumia, basi yanapata matokeo mazuri.
Una lipi la kuahidi wana Majohe kuelekea katika mapambano yajayo?
Na waahidi wana Majohe wakawa wakijua huyu jamaa aliongea maneno mengi, lakini nikamwambia kwamba sisi tunatokea kule Majohe, alituambia tunatokea kijijini. Nikamwambia sisi kule ndo sehemu nzuri ya kufanya mazoezi na kuwa fit. Au sio? Nikamwambia kambi ya jeshi City Center bro. Au sio? Na nimemuonyesha pale kazi ya kijeshi iko vipi. Mwenyewe ameona na amekwambia kwamba bwana huyu jamaa yuko hivi yuko hivi, isipokuwa nimeshinda kutokana na hali ya kimchezo. Hali ya kimchezo lazima itokee mtu apate matokeo, mwingine akose matokeo.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.